Maskini hapa. Kazi ya Mungu haiendeshwi na maskini. Maskini wote ni Yesu alikuja hivi akasema, heri maskini wa roho, sio maskini wa mwilini. Utofautishe sasa. Heri maskini wa nini? Wa roho. Kwa sababu ukiwa maskini wewe ndio msengenyaji mjini kabisa. Ukiona mwingine amevaa vizuri anajiona kisa amevaa. Wivu tu. Wivu una maskini mjini. Narudia tena, wivu umejaa maskini mjini. Huna hela ndio maana unasema wenzio. Tafuta hela, acha kusema wengine. Umeelewa mtu wa Mungu? Umeelewa eh? Heri maskini wa roho. Maana maskini ni mhitaji. Maana yake nini? Roho zetu zina uhitaji sana. Imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake, sio kutaka mali. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa nini? Tunamhitaji Bwana kufanya mambo yetu kwanza. Utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine mtazidishiwa. Unachotakiwa utafute ni ufalme wa Mungu, sio pesa. Pesa inatakiwa kutafute wewe. I repeat again, money should find you, no you find money. Narudia tena, hela inatakiwa kutafute wewe, sio wewe utafute fedha. Umeelewa mtu wa Mungu? Wewe ushangae mtu ameenda mpaka kwa mganga kuroga nini ili kusudi nyota yake ionekane, yani pesa ikiona ikimbilie. Yesu alipozaliwa akiwa mtoto mdogo, ni mtoto aliyezaliwa hajamaliza siku. Imeandikwa watu kutoka mashariki wakaona, waliomuona ni wachawi, wasoma nyota, wanajimu, watu wabaya, wakaiona nyota yake, wakabeba na dhahabu mbele yake kumpelekea. Hajawaambia niletee dhahabu, hapana. Nyota yenyewe tu imetengenezwa kwa dhahabu. Nyota yenyewe inavuta vitu. Nisikilize, vitu haviendi kwa mtu kwa sababu, vitu haviendi kwa mtu kwa sababu ni mkubwa ana hela. Kuna kitu kinaitwa nyota, kivutio kinacholeta watu. Imeandikwa, nami nikisha kuinuliwa nitawavuta wengi waje kwangu. Maana yake kuna kivutio kinawavuta. Imeandikwa, hapana ajaye kwa Baba asipovutwa na Bwana. Maana yake kuna kitu kinawavuta watu kuja. Hebu sema hilo jambo, kila jambo linalonipasa mimi livutwe kwenye maisha yangu, iwe baraka iwe muujiza, uvutwe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Nisikie amen, amen.